Jamaa, nipatie huyo mtoto. Lakini naye aliyaona imani ya Ibrahimu.
Amen.
Na ndio maana nakwambia hata asilimia kubwa wanawake wengi ama hata wahuduma wengi ambao mtu, kuna watu wakiolewa, akishaolewa kama alikuwa kijana, alikuwa mtu mwimbaji wa kwaya ama alikuwa pastor, akishaolewa huduma inarudi chini, badala ya kuwa ipande, kwa maana amepata msaidizi, yeye ndo anarudi chini. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu unafaa ukikupata, kama kwa mfano huna kazi, umepata kazi, inafaa ikupandishe. Huna bibi, umepata bibi, inafaa ikupandishe.
Amen.
Huna huduma, umepata huduma, inafaa ikupandishe.
Amen.
Si unaomba vizuri wakati hauna huduma, wakati ukipata huduma ndio unajisikia. Unajua kuna watu saa hiyo wakichaguliwa kwamba wao ni wa huduma, basi wanajisikia sana. Hata nisipoomba tayari sasa kulipwa you are member. Hey. Kadebora kakasimama, maana njia imekosa watu, na kuna watu walikuwa wanatakikana waonekane na wengine wavutiwe. Kuna vitu ukiwa kama mhuduma unafaa uvifanye, kwa sababu Biblia inasema wewe ni barua, wewe ni barua usomeke, yani unafaa usomeke vyema, yani kitu kingine kitamani kupitia kama wewe, lakini kama wewe mwenyewe unakaa ovyo, matendo mabaya. Mhuduma unakuja time ya kanisani vile unajisikia hadi katikati ya wiki mpaka kuwe na mkutano ndio kukiwa kuna mkutano huwaoni. Sasa unashindwa. Kwa hivyo mikutano ndio inaleta watu kanisani. Simuseme amen.
Amen.
Kuna vitu vinaweza kukufunga sana katika maisha yako. Kama kuna mtu ambaye anajua kusoma akili za watu ni Mungu, sio mwanadamu.
Amen.
Yeye anakusoma ni nini kinachokipendeza sana. Kuna watu wana Mungu yuko hivi, kama unajua akikuinulia kesi ndio utakuwa unamuomba Mungu kila siku anakuinulia kesi. Ndio kila siku wewe mtu wa kunyenyekea. Kama unajua kama wewe unapenda, yani ukishikwa na magonjwa ndio unamlilia Mungu anakupatia magonjwa. Ndio mlilie Mungu. Na Mungu akijua wewe unampenda Mungu na wakati unapobarikiwa ndio unazidi kwa Mungu, naye anakubariki sana. Ndio maana Ibrahimu alibarikiwa sana na imani kazidi, akaambiwa nitakuita baba wa mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muache kuabudu Mungu namna hiyo. Maandiko yanasema mulianza vizuri. Kama unapika na kuni,